Yako inawezekana kabisa Roho Mtakatifu amekupa picha ya yule kijana tajiri kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19. Mathayo 19 ule mstari wa 16 mpaka wa 22. Mathayo 16, Mathayo 19, sorry. Mathayo 19 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 22. Huyu kijana akamwendea Bwana kumuuliza, anamuuliza swali ule mstari wa 13, kuanzia ule mstari wa 16, 16, ule mstari wa 16 anasema nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Ndio swali alilokuwa nalo. Na akakutana na Yesu akamuuliza straight. Na Yesu akaanza kuzungumza naye pole pole juu ya amri zilizoko. Akasema hizi hamna shida, nimezitimiza tangu utoto wangu. Tunaenda sawa sawa. Alafu ule mstari wa 21 Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Biblia inasema yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Okay. Kuna uhusiano gani huyu jamaa anataka kujua uzima wa milele? Yesu anasema kauze mali yako. Wengine bado hajataka. Huyu jamaa ameuliza swali zuri kabisa, nitende kitu gani nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akazungumza habari za amri akasema nimeshika tangu utoto wangu, kuna mahali nilipopungukiwa. Yesu akamwambia chukua vitu ulivyo navyo kauze ukawape maskini, alafu njoo nifuate. Kuna uhusiano gani kati ya uzima wa milele na vitu alivyo navyo mtu? Nataka udake vizuri hapo. Yesu alikuwa anatafuta kitu gani? Yesu alikuwa hana shida na mali za yule mtu, alikuwa na shida na moyo wa yule mtu. Mali zilikuwa zimeshika moyo wake. Na ukijifunza kutoa sadaka wakati una swali gumu namna hiyo, moyo wako unaenda pamoja na Bwana. Na ukienda pale mbele za Bwana, anaangalia utayari wako. Tunaenda sawa sawa. Kati ya kipimo kimojawapo ambacho Mungu atakupimia nacho, unampenda Mungu kiasi gani, unamcha Mungu kiasi gani, uko tayari kumfuata kiasi gani, ni kwenye sadaka. Lakini si watu wengi sana wanazitazama kwa sababu wanafikiri ni maelekezo tu ya kanisani na wachungaji na waaskofu. Wakitaka kufanya vitu fulani watatutangazia hiki, watatutangazia hivi, wanataka kulipa mishahara ya wafanyakazi watatangaza hiki, watatangaza. Kwa hiyo watu hawalitazami, hata kama mchungaji au askofu au mtu mwingine anakuja anafundisha kitu cha utoaji, tayari mtu ameshaweka na ukuta, hataki kusikia tena. Unasema kwa sababu unaongea kitu gani? Yesu hakuwa na shida na mali za huyu mtu. Alikuwa na shida na moyo wake. Zile mali zilikuwa zimeshika moyo wake. Na kati ya kitu kimojawapo kitakuweka huru katika kumfuata Bwana ni kujifunza kumpa Mungu kwa namna ambavyo anakuongoza kumpa. Kwa hiyo hapo unaona kabisa anasema kauze kawape watu. Maana angesema kauze kaniletee mimi, ungesema huyu jamaa anataka kujitajirisha. Yesu alikuwa anajua kabisa kama utafuata lile neno utakuwa unatoa kwa imani. Kwa ukitoa namna hiyo inamaanisha ni kwamba Mungu atapokea sadaka yako. Wengine wananitazama kama vile hawanioni. Okay. Ngoja tujaribu habari za Ibrahim. Mnamkumbuka Ibrahim? Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22. Biblia inasema Mungu akamjaribu Ibrahim. Jaribu lake lilienda kwenye nini? Amtoe mtoto wake Isaka kuwa sadaka. Lilikuwa jaribu. Alikuwa anamjaribu kwa ajili ya kitu gani? Kasome Biblia yako. Alipotaka kumchinja mtoto wake, Mungu akamwambia usimchinje mtoto wako. Angalia kondoo yule. Alafu angalia kitu Mungu alichomwambia. Akasema kwa sababu hukunizuilia mwana wako wa pekee, sasa nimejua ya kwamba wewe ni mcha Mungu. Kaangalie, Mungu alimpimia kipimo cha hofu ya Mungu kwenye nini? Utii wake katika kutoa sadaka. Kwa Kumbuka Ibrahim alimuuliza, nitajuaje ya kwamba nitarithi? Na hata alipofika, kwa sababu ukitazama ile sura ya 17, sura ya 18 ya kitabu cha Mwanzo, unaona pale mpaka anamtembelea na Isaka anazaliwa. Nenda mstari ile sura ya 19 uende uone. Alijua kabisa sasa Isaka amekuja kwa ajili ya agano, maana Mungu alikataa kumbariki Ishmaeli kiagano. Akasema agano langu nitalifanya imara na Isaka. Ishmaeli kwa sababu umemwombea nitambariki, lakini nje ya agano. Kitu gani kilichotokea baada ya hapo? Alijua kabisa mrithi wangu amekuja, anaitwa Isaka. Lakini sura ya 22 Mungu anataka Isaka huyo huyo auawe. Mungu alikuwa anajaribu kutizama kitu gani? Ni rahisi sana Mungu akakubariki ukahamisha moyo wako kutoka kwa Mungu ukaupeleka kwenye kile kitu alichokitumia kukubariki. Badala ya kuendelea kujishikamanisha na Mungu, unajishikamanisha na kazi ambayo ulimuomba Mungu akupe. Mungu amekubariki na kazi, sasa upate tena nafasi ya kwenda kanisani. Umeacha hata kumtumikia Mungu. Shida nini? Kazi. Kwa hiyo kwako huyo ni Isaka ambaye anatakiwa kwenda kwenye madhabahu. Sasa Mungu akiamua kukunyang'anya unaanza kupiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu kazi imechukua nafasi yake kwenye moyo wako. Biashara imechukua nafasi yake kwenye moyo wako. Kuolewa kwako sasa kumechukua nafasi. Ikishafika mahali pa namna hujasoma, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Nafasi yake hakubali ichukuliwe na kitu chochote. Hata kama ni kile ambacho ametumia kukubariki nacho atakiondoa ili mahusiano yenu yaweze kurudi na kubaki pale pale. Na ndio maana alikasirika sana wakati shetani anamwambia uhusiano wako na Ayubu unategemea baraka ulizombariki na ulinzi unaomlinda na kumtunza. Nyang'anya hivyo uone kama ataendelea kukuheshimu. Ukisha mwambia Mungu namna hiyo, hasira yake inakuwa kali, kwa sababu upendo wake kwetu hautegemei anatujibu mangapi. Na ndivyo ambavyo anategemea na sisi tumpende. Hajakupa umpende, amekupa umpende. Hallelujah. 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 Ni jambo la msingi sana. Na ndio maana unapofuatilia jambo la namna hii unahitaji kuelewa kila wakati. Ndio maana nasema toa kama ulivyokusudia moyoni. Tafuta sababu kwa nini Mungu anakuambia toa. Usianze kutafuta sababu kwa nini usitoe. Maana watu wengi sana wanatafutaga sababu haraka kwa nini wasitoe. Tafuta sababu kwa nini Mungu anakuambia utoe. Ukishapata hiyo sababu, ujue imani imeumbika ndani yako. Haijalishi ni sadaka ya namna gani, Mungu atakutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.